Moja kati ya mafanikio ambayo binadamu anaweza kuyafanya ni kusaidia wengine, na kusaidia wengine hakumaanishi mali tu na vitu vingine, ikiwemo kuwasaidia watu wenye uhitaji wa damu kwa kuchangia damu. Sasa hili swala lina vigezo ambavyo mtu unatakiwa uvitimize ndio uweze kuwachangia damu binadamu wengine, au damu yako iweze kuwa salama kwa matumizi ya binadamu kwa kuwaongezea binadamu wengine. Msanii Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao wanaonekana sasa kutokukidhi vigezo ambavyo vinafaa kwa mtu kuchangia damu. Kama tunavyofahamu, kumekuwa na tetesi kubwa na kumekuwa na mijadala mbalimbali ya kitabibu inayohusianisha watu wenye tatuu ambao wamejichora alama za kudumu kwenye miili yao kuto kuweza kuchangia damu kutokana na vimelea vya wino huo ambao umetumika katika kuchora tatuu hizo kuweza kuwa na madhara au kuwa na vimelea ambavyo vinaweza vikaifanya damu ya mtu huyo kutokuwa salama kwa kumchangia mtu mwingine. Kama tunavyofahamu, Diamond ana tatuu karibia 5 au kama sio 6 kwenye mwili wake, ya shingoni, ya begani, ya kifuani pamoja na ya mkononi ambayo ndo kubwa kabisa, na sehemu ambayo ndo mkono ambapo ndo sehemu watu wanaweza wakachoma sindano ya kuweza kuitoa damu. Kwa hiyo kutokana na idadi ya tatuu zake kuwa nyingi sana na kutokuwa kuwepo katika sehemu muhimu za mwili, inawezekana Diamond akawa ni mmoja kati ya watu ambao damu yake haiwezi kuqualify kumchangia binadamu mwingine. Lakini hii haijawa confirmed, lakini ni uchunguzi ambao umefanyika kutokana na ukirelate kwamba tatuu nyingi huwa zinatumia wino ambao unaacha vimelea vinavyokuwepo kwenye damu au eneo husika la sehemu ambayo tatuu hiyo ipo. Na ukizingatia Diamond, tatuu yake moja ambayo amechora verse ya wimbo wake wa kwanza ipo kwenye mkono, ambapo ni sehemu na imetapakaa kabisa, unaweza kukuta ni sehemu ambayo inakaribia na sehemu ambayo madaktari wanachoma sindano kwa ajili ya kutoa damu kwa binadamu. Lakini tukirudi kwenye historia tunagundua kwamba Diamond ameshawahi kutoa misaada mbalimbali kwa wagonjwa, lakini hajawahi kutoa damu hata siku moja. Hajawahi kuonyesha kwamba amewahi kuchangia damu kwa ajili ya watu wenye uhitaji. Inawezekana ni kwa sababu ya tatuu hizo, au inawezekana tu hajaamua kutoa damu yake. So hivyo ni vitu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe endapo mtu unataka kuchora tatuu. Uangalie, je, unaweza tatuu au wino unaotumia unatakiwa ufahamu, je, utaweza kukufanya damu yako iwe salama kwa ajili ya kuwachangia binadamu wengine? Mimi napenda kuchangia damu. So dondosha comment yako kwamba wewe umeshawahi kuchangia damu au unazungumziaje swala la Diamond kuto kuchangia damu. Lakini pia usiache kusubscribe account hii hapa.